Habari mbaya tumezipata hivi punde, klabu ya Yanga imefungiwa na FIFA kutosajili kwa madirisha matatu mfululizo. Kama unamkumbuka kocha Luc Eymael ambaye alifanya kosa la kutoa kauli za kibaguzi, ambapo klabu ya Yanga ilichukua uamuzi wa kumtimua mbali kabisa kocha huyo. Klabu ya mpira wa miguu nchini Tanzania Yanga iliamua kumfukuza kocha wake Luc Eymael kwa madai ya kutoa kauli za kibaguzi na zisizo za kiungwana. Kocha huyo ambaye ni raia wa Ubelgiji anadaiwa alitoa matamshi ya kibaguzi, ambapo uongozi wa Yanga uliomba radhi kwa mashabiki wa Yanga, viongozi wa shirikisho la mpira nchini Tanzania pamoja na wadau wote wa soka. Taarifa ambayo ilichapishwa na klabu ya Yanga kupitia mtandao wa Twitter ilisema imesikitishwa na kauli zake zisizo za kiungwana na kibaguzi zilizotolewa na kocha huyo na kusambaa kwenye mitandao ya kijamii na vyombo mbalimbali vya habari. Katika video hiyo ambayo ilisambaa mitandaoni, ilimuonyesha kocha Eymael anasema kuwa timu hiyo haijafuata makubaliano yao ya kimkataba. Kwanza, hafurahii kukaa nchini Tanzania, hana gari, hakumpangishia nyumba nzuri, mashabiki hawajaelimika, wanapiga kelele kama nyani, sihitaji kubaki hapa na timu ambayo haina uelekeo wowote. Alisema sina gari, sifurahishwi kukaa nchini, sina wifi internet, sina DSTV, mke wangu hafurahi uwepo wake hapa, mashabiki wa Yanga hawana elimu na hupiga kelele kama nyani. Ni sehemu ya matamshi yake hadharani alipozungumza na wanahabari. Hicho ndo kitu pekee ambacho kilipelekea kocha huyo aweze kutimliwa na klabu ya Yanga. Badala yake alianza kudai malipo ya kwamba klabu ya Yanga imevunja mkataba bila ya makubaliano ya pande mbili, na kesi ilipofika mbele zaidi kocha huyo alishinda, na ndipo FIFA walipoamuru ya kwamba kocha huyo anapaswa kulipwa kiasi cha dola 152,000. Yanga ikaahidi kumlipa kwa awamu tano, ambapo ilimlipa kwa awamu mbili pekee, na kufikia hatua FIFA imefanya maamuzi ya kuifungia klabu ya Yanga kufanya sajili wachezaji kwa madirisha matatu. Kwa mujibu wa FAPOTS za FIFA, imeifungia klabu ya Yanga kusajili wachezaji kwa madirisha matatu mfululizo baada ya kushindwa kumlipa fidia ya kuvunja mkataba aliyewahi kuwa kocha wao Luc Eymael. Kocha huyo ambaye ni raia wa Ubelgiji ambaye pia amewahi kufundisha Free State Stars na Polokwane City za Afrika Kusini, Oktoba mwaka 2022 alishinda kesi ya kuvunja mkataba na Yanga bila kufuata utaratibu. Klabu ya Yanga ilipewa maelekezo ya kumlipa kocha huyo jumla ya dola za Kimarekani 152,000 kufuatia kumfuta kazi pasipo kufuata taratibu miaka miwili iliyopita. Baadaye klabu ya Yanga ilipanga kulipa kiasi hicho kwa awamu tano, ambapo awamu ya kwanza ilipaswa kuwa Oktoba 2022. Kwa mujibu wa FAPOTS, Yanga ililipa deni hilo kwa awamu mbili, Oktoba na Novemba 2022. Kwa maana hiyo, Yanga bado wanadaiwa na Eymael dola za Kimarekani 99,000 pamoja na ada ya adhabu ambayo ni dola 5,000. Klabu ya Yanga haitojihusisha kabisa na masuala ya usajili kwa madirisha matatu. Hili ni pigo kubwa sana kwa klabu ya Yanga, ingawaje ina wachezaji walio katika ubora mzuri, huwezi kujua majeruhi, nani ambaye atapata shida au wachezaji gani watahitaji kuondoka Yanga waende wakatumikie vilabu vingine vikubwa zaidi. Linapotokea swala la kufungiwa kufanya usajili kwa madirisha matatu, si jambo dogo hata kidogo, ni jambo kubwa sana, jambo ambalo linaweza likawa ni pigo kwa namna moja ama nyingine kwa klabu ya Yanga.
Hakikisha unaweka maoni yako kwenye comment section. Wengine wameshaanza kusema hizo ni laana za mchezaji Feisal Salum Abdallah ambaye mpaka hivi sasa kinachomkwamisha kwenda huko aenda ambako anataka kutimkia ni masuala haya haya ya kimkataba. Klabu ya Yanga inateteleka wapi kwenye masuala ya kimkataba? Mbona klabu zingine zinaonekana kwenda vizuri kabisa? Hatujawahi kusikia Azam inalumbana na mtu kwa sababu ya masuala ya kimkataba. Watu wanashauri uongozi ujaribu kuona mwanasheria mzuri ambaye ataisaidia vema kwenye mambo ya kimkataba klabu ya Yanga. Tunakumbuka sakata la Bernard Morrison ambaye hapa TFF walifanya maamuzi, akaenda kasi akashinda, na klabu ya Yanga kutakiwa kumlipa fidia Bernard Morrison. Habari mbaya tumezipata hivi punde, klabu ya Yanga imefungiwa na FIFA kutosajili kwa madirisha matatu mfululizo. Kama unamkumbuka kocha Luc Eymael ambaye alifanya kosa la kutoa kauli za kibaguzi, ambapo klabu ya Yanga ilichukua uamuzi wa kumtimua mbali kabisa kocha huyo. Klabu ya mpira wa miguu nchini Tanzania Yanga iliamua kumfukuza kocha wake Luc Eymael kwa madai ya kutoa kauli za kibaguzi na zisizo za kiungwana. Kocha huyo ambaye ni raia wa Ubelgiji anadaiwa alitoa matamshi ya kibaguzi, ambapo uongozi wa Yanga uliomba radhi kwa mashabiki wa Yanga, viongozi wa shirikisho la mpira nchini Tanzania pamoja na wadau wote wa soka. Taarifa ambayo ilichapishwa na klabu ya Yanga kupitia mtandao wa Twitter ilisema imesikitishwa na kauli zake zisizo za kiungwana na kibaguzi zilizotolewa na kocha huyo na kusambaa kwenye mitandao ya kijamii na vyombo mbalimbali vya habari. Katika video hiyo ambayo ilisambaa mitandaoni, ilimuonyesha kocha Eymael anasema kuwa timu hiyo haijafuata makubaliano yao ya kimkataba. Kwanza, hafurahii kukaa nchini Tanzania, hana gari, hakumpangishia nyumba nzuri, mashabiki hawajaelimika, wanapiga kelele kama nyani, sihitaji kubaki hapa na timu ambayo haina uelekeo wowote. Alisema sina gari, sifurahishwi kukaa nchini, sina wifi internet, sina DSTV, mke wangu hafurahii uwepo wake hapa, mashabiki wa Yanga hawana elimu na hupiga kelele kama nyani. Ni sehemu ya matamshi yake hadharani alipozungumza na wanahabari. Hicho ndo kitu pekee ambacho kilipelekea.